Umegundulika una kansa, unaambiwa umeshachelewa, kansa yako imefika mbali sana. Alafu angalia bado una mwili, siku hiyo hiyo ndo unakufa. Ndio watu wanachukuliwa msukule wale wa haraka haraka. Msukule hawezi kuumwa miaka 10 kitandani.
Kwa wale wanaoumwa muda mrefu yamkini labda wanaliwa nyama.
Wale ni wale ambaye tayari, na ile kuumwa muda mrefu ni wachache sana wanaoumwa muda mrefu. Kwa sababu kuna yale majini maiti yale yakishatolewa kule kuzimu yakiletwa huku duniani, kinachofanyika ni kuvaa sura za watu. Alafu ule mlengo anaenda kuzimu, alafu anabaki jini maiti kwenye familia, ambayo ukimwangalia mnaona kama ni ndugu yenu. Alafu baada ya muda mnaona anaanza kuumwa. Hii ni kama familia ina uwezo, inatakiwa ipukutishwe, yani iwe ya familia ambaye haina kitu. Anachukuliwa mmoja wa ndugu yenu, alafu yule jini maiti analetwa kwenye familia yenu, anavaa sura na maumbile ya ndugu yenu kabisa. Yaani mkimwangalia ni ndugu yenu corporate kabisa, wala huwezi kuwa na mashaka naye hata kidogo. Alafu baadaye sasa anaenda anaanza kuugua, ndio anaumwa miaka 10, 15. Yaani familia imetoa hela mpaka imeishiwa kabisa. Lakini wanayemhangaikia sio ndugu yao, ndugu yao amechukuliwa muda mrefu sana, tangu miaka 10 iliyopita, yuko kule kuzimu. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya. Yaani unamchukua mtu alafu mnawaleta mtu mwingine kopi yake, ndio inaishi huku duniani, ambaye huyo sasa ndio mnamtumia kunyonya familia nzima. Na siku atakayokufa ndio siku ambaye picha za ukoo mzima zinapatikana kwa wale ambao wanapenda kuaga zile maiti.
Kivipi?
Ukishaangalia tu pale, yule sio ndugu yenu, kwa anakuwa na yale macho ya kamera. Mkimwangalia tu picha zinabaki pale pale, alafu baadaye zinapelekwa kuzimu, zinakaa kule. Ndio unakuta familia inaanza kupigwa mmoja baada, nashangaa tu baada ya kufa ndugu mmoja kwenye familia na wengine wakaanza kufa ovyo ovyo. Ni kutokana na zile picha ambazo ziko kule. Kwa hiyo ni rahisi sana wakishawekwa tu X kwamba huyu ndio atakuwa kwenye familia afati. Kwa majeshi yote ya kuzimu yanakuwa na taarifa zako. Kwa hiyo unakuta kila kona wewe unawindwa. Kila kona wewe unawindwa. Kwa sababu kama ni mamlaka za kuzimu ndio zimetoa oda wewe ufe, maana yake mshauri yoyote anahusika na wewe, yeyote. Kama ni mamlaka ya kuzimu ilitoa oda kwa mtu mmoja ama wawili kwamba tunamtaka mtu huyu, au kama ni mtu alikwenda kuomba kibali cha wewe kufa kwenye ile miungu, hapo vita hiyo vita utabaki wewe na yeye. Lakini kama ni vita yako imetoka kwenye ya ile kuzimu moja kwa moja, kwamba imeamuru sasa kwamba huyu fulani tarehe 10 awe hapa, kwa wachawi wote mnakuwa na zile taarifa. Kwa hiyo wote mnakuwa mpo kwenye mapambano siku hiyo, mnapambania mpaka hiyo tarehe ikifika awe amefika kweli hapo.
Pazito. Ehe, kuweza kujua kwamba huyu mtu amekufa, amechukuliwa msukule. Umesema dalili ya kwanza ni aina ya kifo chake.
Au
Ehe, dalili ya pili.
ya kwanza huwa, ya pili ni mtu ambapo anakuwa anakufa huku kwanza ananung'unika. Kwa sababu anaona kabisa mimi, yani anajiona mara mbili. Anamuona mwingine yuko pembeni afu anajiona yeye yuko hapa anaumwa. Kwa anakuwa ananung'unika kwa sababu analalamika kwamba sio mimi ninayeumwa. Mimi bwana nimewekwa pembeni pale, lakini huko inaonekana naumwa, hali yangu sio nzuri. Kwa hiyo mtu huyu anakuta ni anakufa na manunguniko. Na wengine anakufa msukule, anachukuliwa msukule ni wale ambao anakwambia anakufa lakini anamuona nani? Babu yake. Anamuona bibi yake. Kwa mfano watoto ambao wametafutwa kwa njia ya mikoba. Huwa wale wakitaka kufa siku ya mwisho wanamuita mganga yule ambaye alikuwa sosi, ambaye alitumika kwa ajili ya kutafuta hiyo mimba, kwa sababu yule mganga ndio Mungu wake. Kwa hiyo siku ambayo anakufa lazima amuite yule mganga,
Yaani wale watu ambao wamehangaika kupata watoto kwa muda mrefu, wamekosa, wameenda kwa mganga wa kienyeji. Wakaenda kule, mganga akampa dawa, mama akapata ujauzito. Yule mganga ndo Mungu wa yule mtoto.
ndio Mungu wa yule mtoto. Kwa hata siku ya mwisho ambayo anakufa ndio lazima amuite huyo mganga.
Haijalishi ameishi kwa muda gani.
Yaani haijalishi, lazima amuitilie huyo mganga, na ndio atakayekuwa anamuona kwenye kifo chake siku ya mwisho. Ndio atakuwa anamuona na ndio atakuwa anamuitilia yeye.
Dalili nyingine?
Dalili nyingine ya mtu ambaye anaweza kuchukuliwa msukule ni namna ajali inavyotokea. Yaani unashangaa tu haonekani wapi kaumia, lakini amekufa. Au unaona mbona kavunjika tu mguu, lakini ndio amekufa. Wengine wakuta mbona hajaumia kokote, lakini ndio amekufa. Au huwa mara nyingi wanachukuliwa moja kwa moja. Kwa wao hawahitaji ajali mpaka kichwa kipasuke. Wao ni kidogo tu, hata kama amechubuka wanasema huyu ameumia ndani kwa ndani, lakini amechukuliwa nini? Amechukuliwa msukule kupitia ajali.
Na ukiona mpaka inafika ajali unakufia pale, manake kimvuli chako kilichukuliwa muda mrefu sana. Kwa hiyo pale ulikuwa huna kimvuli, unatembea tu mwili peke yake.
Prosesi za kuchukua kimvuli zinakuwaje?
Hizo ni ndefu kidogo, sababu ili upate kimvuli cha mtu lazima aje nyumbani kwako au kwenye ofisi yako, anamaanisha kilinge. Akishafika pale unaangalia jua limekaaje. Likishakaa jua, akisimama pale, wale ambao wanapenda kuogeshwa katikati ya uwanja ndio vimvuli vinachukuliwaga pale. Kuna wale ambao wanaambiwa nyota ya saa 6 mchana, yani uoge upate nyota, unaogeshwa katikati ya uwanja, unaikiwa na kiti cha miguu mitatu. Wakati unaoga pale, kimvuli chako kinaangaliwa kimesimamia upande upi. Kile ambacho unakiona pale, kuna namna ya kukichukua pale. Unakiwekea alama kwenye lile eneo. Baada ya hapo unafika kwenye lile eneo, unanuizia pale. Ukishanuizia tayari kuna mafuta ambayo lazima utumie pale. Mafuta haya yamechanganywa, yana mafuta ya watu. Na mafuta ya watu yanapatikanaje? Sio kwa mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa hawezi kupata mafuta. Mafuta yanapatikana kwa mtu ambaye alikuwa mzima.
Unapataje?
Kuna yale majini ya kutengeneza ya kuvuta yale. Mnaweka kwenye njia panda. Kila mtu akipita hapo lazima aache mafuta. Hao wenyewe wanavuta mafuta tu. Basi. Kwa hiyo mkishachimbia kwenye njia panda, ukisimama hapo, na hiyo maeneo huwa yanapenda sana kukaliwa na watu wengine, hata kwenye miti mikubwa yenye vimvuli huwa yanawekwa sana pale. Pale kuna ya kuchukua damu na mafuta. Sasa ukishapata yale mafuta ndio mnatia kwenye ile tunguli. Mkishatia kwenye ile tunguli tayari mnachanganya, alafu mnahakikisha ile tunguli ina rangi ya kama ni agano jekundu mnafunga kitambaa chekundu, kama ni la kuzimu mnafunga kuzimu. Kama ukiona inainuliwa tunguli yenye rangi nyeusi, maanake kimvuli chako kinafungwa na kinapelekwa wapi? Kuzimu. Kwa hiyo kinawekwa pale kupitia kitambaa cheusi, wanachota ule mchanga wa lile eneo, afu wanaweka kwenye ile kitambaa, afu ndo wanafunga, wanasafirisha kile kimvuli. Hapo kimvuli kinakuwa kishachukuliwa tayari. Kwa hiyo baada ya hapo wewe sasa huna kimvuli, unatembea tu kawaida. Kwa hiyo hata kama ikiwa ndio umefika saa kuchukuliwa, unachukuliwa pale, ule mwili unakuwa tayari kimvuli chako kishachukuliwa muda mrefu. Kwa hiyo ule mwili unakuwa uko mwili wenyewe tu, wala hamna kingine cha kuweka kizuizi. Kwa sababu mtu hamwezi kumchukua bila kuanza kuchukua kimvuli. Bila kimvuli ni ngumu kumchukua, kwa sababu ataendelea kuishi. Kimvuli ndio kinatangulia kuzimu, afu mwili unafuata.
Na kivuli sio hiki ambacho tunakiona kwa macho ya kawaida.
Sio kile ambacho cha, yani jua unatega tu kuona kama jua linaangukia upande upi saa hizi, ili kuonesha kwamba mtu huyu saa hizi amesimama hapa na hapa, yani amesimama katikati, lakini kimvuli kiko nyuma au kiko mbele yake. Alafu baadaye mnachukua ule mchanga lile eneo ambalo yeye alikuwepo pale ambapo alikuwa amekanyaga. Mkishachukua ndo mnabadilisha kuwa kimvuli.
Okay.
Sio ile ambayo unatembea nayo wewe. Ile unatembea nayo utaiona kila sehemu, lakini kuna ile kimvuli ambayo inawakilisha mwili wako na uhai wako ndio inayochukuliwa pale.
Sawa, sasa natamani kujua pale ambapo mtu amechukuliwa moja kwa moja au mtu anataka mchukue mtu msukule. Yeye sio mchawi ila ameenda kwa mganga anataka mchukue mtu msukule, huwa anafanyaje?
Kwanza inakuwa ni sadaka. Unakeshana kwa mganga, lazima utoe sadaka.
Sadaka nini?
Sadaka ya kupata zile nguvu za kwenda kuzimisha ule mtu ambaye ndio ananyota mafanikio, anataka ufanikiwe kupitia yeye. Kwa hiyo ili uzimishe lazima utachinja. Kama ni sadaka kafara ambaye ya msukule mwanaume, lazima uchinje mbuzi wa kiume. Kama ni wa kike, mbuzi wa kike. Kama ni huyo mtu ni mkubwa kwenye familia ambaye atakao achukuliwe kuwa msukule ili kwa ajili ya kuleta maendeleo, lazima uchinje ng'ombe. Ukishachinja ng'ombe ndio umechinja ndugu yako tayari. Kwa hiyo baada ya hapo wewe sasa, kama yule jamaa alikujaga kuomba utajiri kwetu, ilibidi amtoe mama yake kuwa sadaka, ambaye tulimpa nyoka. Sio nyoka mdogo, ni joka kubwa kweli kweli, ambalo tulimbebesha. Baadaye ilipofika saa kutoa, baada ya kuona na pesa nyingi alikataa. Akataa kwenda kutafuta damu za wanyama. Akaambiwa hapana, damu inatakiwa ni ya mama yako. Kweli imefika saa ya kula yule joka, kwa sababu joka ndio huwa anakusanya zile pesa usiku. Imefika saa ya kwenda joka ataka chakula, yule jamaa amekataa. Maana mama yake ana homa, homa siku hiyo hiyo akafa siku hiyo hiyo. Yeye ameenda kwenye msiba wa mama yake kule, masharti ameambiwa asilie. Cha kwanza akalia.
Amevunja utaratibu. Anarudi nyumbani, anafungua chumba chenye joka, anamkuta mama yake analiwa. Alafu kule ameenda amemkuta yupo amelala. Alafu huku chumbani analiwa. Manake huyu sio wa msukule, huyu ni anatoa moja kwa moja sadaka.
Sadaka.
Lakini wa msukule anachokifanya pale ni anachinja mnyama ambaye anawakilisha yule mtu ambaye amemkusudia. Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo sasa yule mtu kule ambaye amekusudiwa sasa ndio anapata mauti feki. Sasa hiyo nazungumzia msukule ambaye anaweza kukaa ndani kwa ajili ya kuleta nini? Kuleta pesa. Ukishachinja tu ndio umechinja na yule mtu aliyoko kule. Baadaye familia inalia nini na mazishi, mtu ameumwa ghafla amekufa, bao amegongwa tu na pikipiki au na gari amekufa. Baadaye sasa wewe ndio unapewa, unakabidhiwa yule mtu, wao washamaliza biashara, wewe ufufuo na kila kitu, ambako wakifufua wewe unakuwa haupo. Hiyo ni kazi yao wao. Wakishamaliza wanakuletea ndugu yako, unaweka wapi? Ndani kwako.
Ndani. Kwa wewe wanakukabidhi mtu kabisa hivi.
Mtu kabisa. Wewe unakuwa wewe unashiriki kile unakuwa, kwa sababu sio mchawi, ni mshirikina huyo. Kwa hiyo hawezi kuingia moja kwa moja kwenye yale maagano ya kichawi ya moja kwa moja. Kwa hiyo anatafuniwa kila kitu afu anapewa meze. Kwa akishapewa yule mtu anamfumu hifadhi, anavyozidi kukaa pale ndani ndio yeye anavyozidi kuingia.
Kwa hiyo sasa huyo siku yake ya kufa ikifika inakuwaje?
Anakufa sasa kweli.
Akifa wewe ambaye unamfuga anaenda wapi kwako?
Akishakufa yule unaenda kutoa taarifa kule, wanachukua mzoga wao. Wao ndio wanajua, kwa sababu baada ya hapo anakuwa kitoweo.
Analiwa.
Analiwa ndio.
Okay. Na unaweza ukaenda kutafuta mwingine tena.
Inategemea sasa kama uliingia mkataba gani. Kama uliingia mkataba kwamba utajiri wangu nataka mpaka nife nao, kwa hiyo kila akifa huu na huo mwingine unaweka ndani, lakini awe na nyota kubwa kuliko wewe. Sio kila mtu anafaa kwa msukule, wengine nyota zao ziko chini, kwa hiyo huwa hawafai kwa misukule.
Wale ambao wanasema utajiri wa kuuza miaka yao wao wanafanyaje?
Ule sasa ni utajiri ambaye wa namba. Kwamba bwana mimi namba yangu nataka iwe 10, namba yangu nataka iwe 15. Basi ndani ya kipindi cha hiyo namba utafanikiwa sana. Lakini namba ikishafika inabidi wewe uondoke. Au wamejitolea sadaka wenyewe. Yaani wamefunga agano kupitia damu zao. Kama mimi ambavyo kama uliona kwenye ile picha yangu moja zilitoka chali nyingi sana mgongoni mwangu. Nilikuwa nafunga agano kupitia damu yangu mwenyewe. Kwa hiyo hata wao wanafunga agano kupitia wao wenyewe. Kwa hiyo wanakufa wenyewe ndani ya miaka 10, 15, 20. Ndio wao wanajifungia ile agano, wanafunga mwenyewe. Sio unamfungia mtu, ni wewe mwenyewe una saini.
Na ukifa unaenda wapi?
Sasa kama ukifa, kwa sababu kama siku yako ilikuwa bado, lazima ukaishi kuzimu kwanza.
Na ukienda kule unaenda kuishi vipi?
Unaishi kama mtumwa. Kama mtumwa mpaka siku ifike ya kufa. Ndio utakufa, na ukishakufa basi wao ndio watanufaika na kufa kwako. Kwa sababu hata kule kuzimu kama siku ambayo Mungu amepanga ufe haijafika, hauwezi kufa, utatumikishwa tu kwa miaka yote. Mpaka pale utakapofika siku ambayo Mungu akisema sasa hapo inatosha, ndio utakufa kweli sasa. Kuna watu ambao wana makaburi ya muda mrefu ya ndugu zao, lakini bado ndugu zao hawajafa, wanaishi mpaka leo.
Na ile ya kuona kaburi limepasuka yule anakuwa amechukuliwa msukule, au ni bahati mbaya tu makaburi huwa yanapasuka?
Kaburi kupasuka sio kweli. Ukiona limepasuka basi ujue ndani hakuna mtu. Ukiona kaburi imepasuka tu basi hamna mtu.
Kwa kaburi haliwezi kupasuka hivi.
Kaburi haipasuki kwa mujibu, kwa namna unavyozika, sio Waislamu wala sio Wakristo. Kaburi haipasuki. Ila ukiona imepasuka maana yake ndani hamna mtu. Kaburi haipasukagi hata siku moja.
Hata iweje.
Hata iweje kaburi haipasuki. Hata kama nyeshe mvua itatitia tu, lakini haiwezi kupasuka. Ukiona imepasuka ujue ndani hakuna mtu. Na ukiona mpaka wewe umekuta imepasuka, maana yake waliofanya hiyo kazi wanafunzi. Ndio wamefanya hiyo kazi.
Wale wasiojua vizuri.
Bado ambao wale ambao wanafundishwa kwa vitendo,
Na ukikuta mtu kazikwa leo, baada ya siku mbili kaburi imetitia.
hamna mtu. Kwa sababu kwa namna mtu anavyowekwa kwenye ile kaburi hawezi kuoza kwa siku moja akaisha, haiwezekani. Na huwa kaburi kama imechimbwa alafu mtu ametolewa, maana lazima udongo urudi kwenye level yake ile ile. Lakini kama kuna mtu pale chini haiwezi kurudi kwenye ile level, kwa sababu kuna udongo, sehemu ya udongo ndio amekaa yule mtu pale. Kwa hiyo mtu kama akatoka, maana yake udongo umerudi sehemu yake. Ndio namna ambavyo inavyokuwa, na mara chache sana kuona, kwa sababu huwa wenye macho ya rohoni ndio huwa wanaona. Kwa sababu pale hata kama wakifanya ile kazi, hata kama mkija nyinyi kesho, mnaona kaburi iko level tu, iko vile vile.
Mara chache sana kutokea hivyo.
Kwa ile ambayo unaona unajua wamefanya kazi wanafunzi ambao hawajui.
Bado yani wanafundishwa kwa vitendo ndio wamefanya hiyo kazi.
Bwana Daniel Mikwa, leo ni kushukuru sana. Naamini tutakuja sehemu nyingine ambayo tutauchimba zaidi uganga. Leo tumeuchimba sana uchawi na namna ambavyo mtu anaweza akachukua msukule. Lolote la kuongezea pia hapo Daniel, karibu sana.
Kwanza vitu ni vingi, kwa sababu hata ukisema tukae hapa tuzungumze mpaka kuna kucha na hatuwezi kumaliza. Hatujazungumzia bado homa ya ini, hatujazungumzia bado sukari, hatujazungumzia bado nini yanaita figo kufeli, bado vitu vingi, lakini tuishie hapa kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti kwa muda mrefu, nasikia mpaka mwili unawaka moto.
Bwana, mimi nikushukuru sana Daniel.
Na asante sana.
Huyu ni Daniel Chacha, umemsikiliza kikombe cha gahawa. Mimi ni Morris Kembo Morryk88. Ngoma bado mbichi, safari bado ni ndefu, tutaendelea kuyajua mengi zaidi. Asante kwamba unatufuatilia, endelea kutufuatilia pia. Mimi naitwa Morris, asante kwa wote ambao wameshiriki.